Hapo kwa Kamala Harris tayari Donald Trump ametoa kauli na zana alizungumza masaa machache mara baada ya official statement ya Joe Biden kutangaza kwamba hatagombea urais, akasema yeye anaona Kamala Harris ni mgombea mwepesi sana ukilinganisha na jinsi ambavyo alikuwa Joe Biden, na akatumia lugha kwamba atapata ushindi wa asubuhi kama Democratic watamuidhinisha Kamala Harris kuwa mgombea. Kwa hiyo kwa Trump, kwa kauli ambayo ameongea, kwa maana ya kuitafsiri moja kwa moja, anamuona Kamala Harris kama mgombea mwepesi, lakini pia inawezekana ikawa ni kauli ya kisiasa, kwa maana ya kwamba pengine upande wa pili anaweza akawa ni mgombea ambaye ana uzito wake, lakini ni ngumu kwa kipindi hichi kwa Donald Trump kumsifu au kumsifia au kumpa credit mgombea yeyote yule wa Democratic ambaye atachaguliwa, haijalishi atakuwa Kamala Harris ama atakuwa ni mwingine, kwa sababu ya situation ya kisiasa ambayo ipo Marekani, kwa maana ya kipindi ambacho wapo ni kipindi cha kuelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo huwezi kutoa credit au kumsifu mpinzani wako kwa namna yoyote ile. Kwa maoni yangu mimi, sasa ukija kwa kitendo cha kujitoa kwa Biden, ukiachilia mbali kauli ambayo amesema Donald Trump, ni sawa, ametumia busara kwa maana sababu kubwa moja, sababu ya kiafya. Nadhani mara baada ya mdahalo ule dunia nzima iliona jinsi ambavyo Biden amekuwa akistruggle katika afya yake, lakini hata kabla ya mdahalo utakuwa shahidi, kuna video nyingi ambazo zinaonyesha makosa ambayo amekuwa akiyafanya Biden ambayo yanahusishwa moja kwa moja na hali ya kiafya. Mfano, tukio la miezi mitatu minne iliyopita kumfananisha mwanamke wake, yani mke wake na mke mwingine, alafu mke wake ikabidi aende akamtoe pale. Unaweza ukaona pia mara baada ya mdahalo, tukio kubwa ambalo liliacha watu wengi na maswali ni kitendo cha yeye kumuita Putin Volodymyr Zelensky. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo inamuondoa kwenye kinyang'anyiro of course ni sababu za kiafya, tena ikihusisha na mambo ya kumbukumbu. Kwa hiyo ni sawa kwa hatua ambayo ameichukua Biden, kwa sababu inanusuru pia chama chake cha Democratics katika mgawanyo. Unafahamu kwamba kulikuwa kuna baadhi ya wanachama wa Democratics wanaona Biden anatakiwa aachie ngazi, amalize ngo yake hii, alafu aendelee na maisha mengine na si kuwa mgombea wao, na wako wengine ambao walikuwa wanaona la hasha, hapana, ana uwezo tena wa kuendelea kugombea urais na kushindana na Trump. Kwa kitendo ambacho amekifanya, kwa tafsiri nyingine ya kisiasa ni kwamba anakiunganisha chama cha Democratic kwa pamoja kuliko angeamua kwenda kugombea. Nadhani kungekuwa kuna mpasuko mkubwa, kwa sababu kelele zimekuwa nyingi tu, si ndani ya Democratic, hata kwa wananchi wa kawaida, na kumekuwa pia kuna propaganda nyingi sana kwenye mitandao juu ya hali ya afya yake, wengine wakisema ni robot amepachikwa tu chipu maalum, propaganda kama hizo. Kwa nadhani amefanya tendo la busara sana kwa wakati mwafaka.
Kwa mujibu wa Trump kwamba Kamala Harris ni mgombea mwepesi sana, na kumekuwa kuna hizi kauli kwamba mtu pekee ndani ya chama cha Democratic ambaye anaweza kupambana na bwana Donald Trump ni mke wa rais wa zamani wa Marekani Michelle Obama. Hili unalionaje, na kauli za wachambuzi kuhusiana na swala hilo ni lipi, na tushike kipi? Ni uvumi au ni maneno ambayo yanafaa kuzingatiwa?
Ili uwe rais wa Marekani haijaandikwa popote, lakini historia inaonyesha lazima angalau huo umehudumu basi hata kwenye cheo cha useneta. Wengi wanatokea huko, haijaandikwa hivyo, lakini asilimia kubwa inakuwa rahisi kutokea huko, hata Biden mwenyewe, Obama mwenyewe. Lakini pia nafahamu inakuwa ngumu kwa Michelle Obama. Kwanza hana mvuto wa kisiasa, ukiangalia yeye hana mvuto huo wa kisiasa. Lakini pia nitakupa mfano, mwaka 2016 wakati Trump anagombea kwa mara ya kwanza, alikuwa mke wa rais wa Marekani Bi Hillary Clinton, sio? Alijaribu kabisa kwenda, lakini ikashindikana, na alikuwa na mvuto mkubwa sana kuliko hata Michelle. Kwa hiyo kwa sababu kama hizo, sidhani kama hilo jambo linaweza likatokea. Nadhani ukijaribu kumtoa Kamala Harris, lazima tujipe homework ya kuangalia kuna wagombea gani wengine ambao wana mvuto, ingawa nimeona pia wako baadhi ya watu na mitandao wanamtaja Bi Hillary kwamba kwa upinzani ambao aliutoa kwa Donald Trump mwaka 2016 ana uwezo tena wa kufanya competition nzuri, hasa ukizingatia muda ambao umebakia na uzoefu pia ambao anao, ingawa bado sasa inabaki katika mikono ya watu wa Democratic wenyewe. Na tayari unaona Biden ana mgombea wake ambaye anampendekeza moja kwa moja ambaye ni makamu wake wa rais Kamala Harris.
Naam.
Kwa hiyo unaweza ukaona bado kuna chemka, ingawa ni lazima tu kadri siku ambavyo zinasogea tutapata jibu sasa ni nani hasa, lakini kwa maana ya Michelle Obama, hapana, sidhani hata kwa 1% kwamba hicho kitu kinaweza kutokea. Silioni hili.
Bado swala umesema lipo kwa wanademocratic, lakini kuna huyu seneta wa Michigan huyu ambaye alitazamiwa kugombania urais mwaka 2028. Sasa anaweza kurudishwa mapema kuokoa jahazi.
Inawezekana, na ndio maana mwanzo wa kuambia kwa wale ambao wamekuwa maseneta wanakuwa na nafasi kubwa zaidi, hususan kwenye chama cha Democratic. Ni ngumu sana kwa wafanyabiashara kupenya, na mfano basi utaona, utaangalia Barack Obama baada ya hapo akapoteza kwa Republican, baadaye Joe Biden akachukua nchi, naye huyu naye alikuwa senator. Kwa hiyo unapomtaja mtu ambaye ni seneta na tayari ana uzoefu ambao unaonekana kiasi fulani, ni lazima tutampa nafasi kwa historia jinsi ambavyo inasema, hususan kwenye chama kama Democratic. Tutatumia kanuni ambayo inasema historia ni mwalimu mzuri. Kwa hapa historia inatufunza ambaye anakuwa ni seneta anakuwa na nafasi kubwa zaidi kuchukua kiti cha kuwa mgombea wa Democratic kuliko wafanyabiashara. Ni tofauti kidogo na Republican.